Kennedy Msonda ndiye aliyekuwa wa kwanza kuandikia wananchi bao la kuongoza katika kipindi cha kwanza mechi kati ya Dar es Salaam Afrika dhidi ya US Monastir ambao wao wamekuja kuhakikisha kupata ushindi, lakini pia wamekwisha qualify katika hatua ya robo finali. Na Dar es Salaam Afrika nao pia leo wameungana nao na kuweza kushinda mchezo huo kwa mabao mawili, na kama unavyoweza kuona hapo Fiston Kalala Mayele naye hakubaki nyuma. Katika kipindi cha pili aliweza kuongezea goli lingine la pili wananchi na kufanya mchezo huo kukamilika kwa jumla mabao 2-0. Hivyo sasa Dar es Salaam Afrika rasmi imekwenda katika hatua ya robo finali kunako kombe la club, kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, ambapo pia wataungana na timu kama US Monastir ambao wamecheza nao. Kuna michezo kadha wa kadha imepigwa katika viwanja mbalimbali leo, lakini mchezo uliopigwa kwa Mkapa ndo matokeo yake yako hivyo kama unavyoweza kuona. Dar es Salaam Afrika wameweza kusonga mbele katika hatua inayofuata. Sisi kama Real Media tuna cha ziada, tukutakia siku njema, tukutane katika taarifa zingine.